Ni wakili wangu. I want to tell them, mimi, son of Emily Ayoti Kubasu, son of a champion, siwaogopi. Kama ni pingu leteni, but I stand for the truth. I stand for the truth. Tuko na stakabadhi sawa na tutashinda project ambayo mnatuletea. Na nimefurahi sana DPP. DPP mwenyewe amesema, si aliandika barua juzi, akasema zile vitu mnauliza Sakaja, sijui alikula kwa kantini gani akiwa university, girlfriend alikuwa ni mgani, sijui nini, muulize kila mtu. Wakitaka niende na gown pia Raila abebe gown, tuende na gown zetu huko tuoneshe gown za graduation. Wasinilete. Yes. Kwani kuna sheria ya Sakaja na sheria ya Kenya wengine? We cannot have two sets of laws in this country. Ati kuna sheria ya Sakaja, hata receipt ya mess ya chakula ulikula ulete, alafu kuna sheria ya watu wengine. It cannot be. This is our country, Kenya, and we will stand for the truth. Lakini wale ambao wanakupangia, ukichimba shimo uchunge, labda ni wewe utaingia. Sasa mnikubali, unajua kiti ya governor, mimi nilitafuta rafiki yangu, rafiki mzuri ambaye amekuwa kwa bank, amekuwa Absa, Barclays, anaitwa Muchiri, Njoroge Muchiri. Huyu ndiye atakuwa deputy governor wa Nairobi. Na Njoroge Muchiri huyu hatakuwa deputy governor kukaa kwa ofisi kunywa chai na mandazi. Huyu pia atakuwa na wizara yake, mambo ya biashara na masoko na licensing. Akina mama mkuwe mnaona huyu jamaa. Sawa sawa. Si anakaa pia ni jasiri. Huyu anakaa mtu wa kujiuzulu. Ati atapata pressure ya jiuzulu kama huyu mwingine tunapigana na yeye. Huyu atasimama gangari and we are going to serve the people of Nairobi together. Salimiana.
Mulembe Nation, hamjambo?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.